Chuo kabisa au suspension ya miezi 6. Misifa, wewe ndio unaongoza genge hili, sio? Wewe Misifa, wewe ndio unaongoza genge hili. Alafu mnataka kujifanya kizazi jeuri, sio? Sasa hili ni onyo la mwisho. We Misifa, shuka chini hapo. Alafu ni utaratibu gani wa kuondoka bila lecture kuwa ameondoka? Alafu tena hizo ni nidhamu za wapi? Wa kwanza kuondoka ni lecture, nyie mnafuata. Ala.
Mambo mrembo.
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Shu.
Chuo cha uchumba kina bala
Navyojua Shu ni mbwa wa Diamond Platnumz.
Amna bwana. Kwa kirefu jina langu naitwa Shufaa, ila huwa napendelea kujiita Shu.
Oh. Unajua Shu, kuna kitu kinanikereketa sana kwenye moyo wangu. Natamani nikwambie.
Kitu gani iko?
Shu, nataka uwe rafiki yangu.
Sawa. Kuwa na urafiki na mtu haikatazi. Lakini kwa upande wangu mimi sihitaji kuwa na rafiki kwa sasa. Labda baadaye.
Ah, lakini sio kwa nia mbaya.
Nakuelewa. Ila nitajaribu kukufikiria.
Okay.
Have a good day.
Okay.
Usi mtoto, usindanganye chochote. Huyo demu anaongea kimombo peke yake, haongei Kiswahili. Haya, wewe ulikuwa unaongea naye lugha gani?
Mbona mimi nilikuwa naongea naye Kiswahili tu?
Sifa. Acha uongo bwana. Yule demu anaongea kimombo tu. Yaani anamjua vizuri.
Aje ajichanganye kwenye 18 zangu. Atakutana American English once again.
Tuachaneni na hayo. Unajua hapa chuo kuna mtu anajifanya ni bingwa wa mapenzi. Sasa kuna kazi nataka niwapatie.
Kama ni swala la kazi, tupo tayari kuifanya. Weka mchongo mezani.
Nachokihitaji Sate na Pamela muwateke.
Tuwateke?
Acha mdomo.
Misifa, mbona hili jambo limekuwa serious sana? Kuna njia nyingine ya kuitumia?
Kama mwezi kazi, niambieni, niangalie watu wengine wa kuifanya hii kazi.
Isiwe kesi sana. Cha muhimu weka pesa mezani. Nadhani tutaifanya hii kazi. Au mnasemaje washikaji?
Au hakika. Wewe Ramkisi, wewe nakujua. Wewe huwezi lolote. Mimi najua mnanitegemea mimi. Sasa wewe unaona hii kazi ni ndogo? Hivi unahisi kumteka mtu ni kama unateka panya?
Naombeni mnisikilize. Kama hii kazi mkishindwa, niambieni mapema. Nice day.
Hivi unahisi hii kazi ni nyepesi sana kama unateka panya, si ndio? Hawa ni watu. Na nyinyi nawajua mnapitia kwenye migongo yangu.
Wasikia mwanamke. Kwani hiyo hela kuna sura ya bibi yako au ya shangazi yako? Kama huwezi kazi acha tufanye sisi wenyewe.
Ha? Asa mbona mnaondoka?
Yaani mimi hata wakinitangazia pesa naweza nikakufika hata wewe mwenyewe.
Eh?
Hello dada. Ah, ndio hivyo dada. Yeah, nisubiri kidogo na kucheki baadaye sababu nataka niingie darasani. Haya dada.
Habari yenu? Siara yuko wapi? Na wengine? Sio desturi nzuri kukosa masomo, hususan kwenye vipindi muhimu kama hivi. Sijui naeleweka eh?
Ndio.
Okay, basi leo kwenye darasa nitakuwa na kipindi ambacho kinaitwa mahusiano kati ya mapenzi na machozi. Sijui naeleweka?
Ndio.
Kwa hiyo sote tuconcentrate kwenye darasa langu. Nadhani nikisema mahusiano tunaelewa, nikisema mapenzi tunaelewa, na nikisema machozi tunaelewa. Mahusiano kati ya mapenzi na machozi. Eti Ramkisi, vipi wewe unaelewa nini kuhusiana na machozi au mapenzi?
Lecture. Kwa mimi ninavyoelewa, machozi ni yale majimaji yanayochuruzika kutoka kwenye jicho, na mapenzi kama mapenzi ni yanafanywa na watu hao wawili, ni kati ya mwanaume na mwanamke wakiwa kitandani.
Msicheke, msicheke. Hivyo ndio Ramkisi anavyofahamu, lakini mahusiano nimeweka kama kiunganishi. Somo letu ni hayo mapenzi pamoja na machozi. Nadhani darasa letu la leo tutajifunza kupitia hicho. Sasa wewe Misifa, hebu mtoeni huyo.
Kamera. Kamera. Hey.
Nishakwambia niache. Kaa mbali na maisha yangu. Mwenda wazimu wewe.
Jamani, sikilizeni. Ni Sifa amepigwa bonge la bao, yani sio bao, namaanisha kofi. Anakuja, subirieni.